Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun fil ahadithi almubashirati bi khilafati Bani al-Abbas. Fasli hii itaeleza zile ahadithi ambazo zimetoa habari njema kueleza kuwa watakuja kuwa ni makhalifa, kuja kuwa ni viongozi Banu al-Abbas, yani familia ya ammi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Qala al-Bazzaru, anasema hadathana Yahya ibn Ya'la ibn Mansuri, hadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba, hadathana Muhammad ibn Ismail ibn Abi Fudaika an Muhammad ibn Abdurrahman al-Amiri an Suhaili an abihi an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema hivi lil Abbasi, maneno haya anasema Mtume kumwambia ami yake aitwaye Abbas, fikumun nubuwatu wal mamlakatu, kutokana na ninyi ndiko kuliko na utume na uongozi. Kwani mtume si huyu, si ami yake, si familia yake? Ndio maana hiyo fikumun nubuwa wal mamlaka, maana yake na utawala ni kwenu. Hadithi hii ngazi yake ni hadithi dhaifu, lakini katika kwenye sheria ndo haitumiki mambo za hadithi za namna hii kwenye sheria, lakini ikipata kwenye sheria, ikipata mwenzake akamunga mkono, inakuwa inaitwa hasanu li ghairi, na hapo itatumika. Al-Amiri dhaifu, kwa kweli huyu mtu aliye kwenye hii sanadi aitwa Al-Amiri ni mtu dhaifu. Qad akhrajahu Abu Nuaim fi Dalail an-Nubuwa, ameipokea Abu Nuaim katika Dalail an-Nubuwa, ni kitabu hicho. Wa Ibn Adi fi al-Kamili, na Ibn Adi katika kitabu kinaitwa Al-Kamili. Wa Ibn Asakiri fi Turuqi, na Ibn Asakiri katika njia mbalimbali kapokea an Ibn Abi Fudaika, kutoka kwa Ibn Abi Fudaika. Wa qala at-Tirmidhi, na al-Imam at-Tirmidhi amesema hadathana Ibrahim ibn Sa'idi al-Jawhari hadathana Abdul Wahhab ibn Ata an Thawri ibn Yazid an Makhuli an Quraibi an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lil Abbas, Mtume alisema kumwambia Abbas, idha kana ghadata lithnaini faatini anta wa waladuka, itapofika asubuhi ya siku ya Jumatatu, kama hii leo ni Jumatatu, faatini anta wa waladuka, njoo wewe na watoto wako, hata ad'uwa lahum bidawati yanfa'uka Allahu biha wa waladaka, mpaka niwaombee dua itakayokunufaisha wewe kwa dua hiyo na watoto wako. Unaelewana? Mtume anamwambia nani? Al-Abbas, ami yake. Faghada wakadhauna mahu, tukaenda naye pamoja asubuhi kwa Bwana Mtume. Walbasana kisaa, akatuvisha kwa kutufunika vazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha bwana mkubwa Mtume akasema, Allahumma ighfir lil Abbas, Mungu samehe, msamehe Abbas, wa waladihi, ali waladihi, na watoto wake wasamehe, maghfiratan dhahiratan, msamaha wa wazi kabisa kabisa, La tughadir dhanban, usiwaachie dhambi yoyote.
La tughadir dhanban, usiachie dhambi yoyote.
Allahumma hfadhuhu fi waladihi, e Mwenyezi Mungu nakuomba muhifadhi kwa hawa watoto wake ami yangu.
Allahumma hfadhuhu Mwenyezi Mungu nakuomba hifadhi kwa hawa watoto wake ami yangu.
Hakadha akhrajahu at-Tirmidhi fi jamihi, hivi ndivyo alivyoipokea Tirmidhi katika jamii yake.
Hakadha akhrajahu Tirmidhi fi jamihi, ndivyo alivyopokea Tirmidhi katika jamii yake.
Wazada Razinu al-Abdari, Razin ameongeza
Wazada Razinu al-Abdari, ongeza akhiri mwishoni, waj'al al-khilafata baqiyatan fi bihi,
fi akhiri, mwishoni akasema waj'alil khilafata baqiyatan fi aqibihi, na ufanye uongozi wa kuongoza Waislamu uendelee kwenye kizazi chake.
ufanye uongozi wa kuongoza Waislamu uendelee kwenye kizazi chake.
Qultu,
Qultu,
Al-Imam Suyuti anasema hadha alhadithu walladhi qablahu, hadithi hii na ile tuliyoisema kabla ya hii,
Imam Suyuti anasema hadha alhadithu walladhi qablahu, hadithi hii kabla ya hii,
aslahu ma warada fi hadha albabi,
ma warada fi hadha albabi,
ndiyo kinachofaa mno katika kilichopokelewa kwenye mlango huu.
ndio kinachofaa mno katika kilichopokelewa kwenye mlango.
Sawa.
Sawa.
Waqala at-Tabarani, al-Imam at-Tabarani anasema hadathana Ahmad ibn Muhammad ibn Yahya ibn Hamza
Tabarani, Tabarani anasema hadathana Ahmad ibn Muhammad Yahya ibn Hamza
hadathana
hadathana
Ishaq an Ibrahim ibn Abi an-Nadri an Yazid ibn Rabi'a an Abi al-Ash'ath an Thawbana radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amsema raaitu bani Marwana, kweli niliwaona Banu Marwana katika ndoto,
Ishaq an Ibrahim ibn Abi an-Nadri an Yazid ibn Rabi'a Ash'ath Thawban radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amsema Bani Marwana, kweli Banu Marwana katika ndoto,
yataawaruna ala mimbari, wakipeana zamu katika kupanda kwenye mimbari yangu, katika uongozi, huyu baada ya huyu.
runa ala mimbari, zamu katika kupanda kwenye mimbari yangu katika uongozi, huyu baada ya huyu.
Fasaani dhalika, kwa kweli hilo halikunifurahisha.
Ani dhalika, kwa kweli hilo halikunifurahisha.
Waraaitu bani al-Abbas, na nimewaona bani al-Abbasi
Bani al-Abbas, Bani al-Abbasi
yataawaruna ala mimbari, wakipeana
ala mimbari, wakipeana
zamu katika kupanda kwenye mimbari, kwa maana kuongoza Waislamu.
zamu katika kupanda kwenye mimbari, kwa maana kuongoza Waislamu.
Fasurrani dhalika, hilo limenifurahisha sana.
Surrani dhalika, hilo limenifurahisha sana.
Sawa.
Sawa.
Waqala Abu Nuaimi fi al-Hilya, Abu Nuaimi ameeleza katika kitabu chake Al-Hilya, hadathana Muhammad ibn al-Muzaffari hadathana Umar ibn al-Hasan ibn Ali hadathana Abdullah ibn Ahmad ibn Ubaidi hadathana Muhammad ibn Salih al-Adawi hadathana Ibn Jafari Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, amesema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faltaqahu al-Abbas, Mtume alitoka akakutana naye al-Abbas ami yake, sawa.
Abu Nuaimi fi al-Hilya, Nuaimi ameeleza katika kitabu chake Al-Hilya, hadathana Muhammad ibn al-Muzaffari Umar ibn al-Hasan ibn Ali hadathana Abdullah ibn Ahmad Ubayd hadathana Muhammad ibn Salih al-Adawi hadathana Jafar Sa'id ibn al-Musayyib Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, sema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faltaqahu al-Abbas, alitoka naye al-Abbas ami yake, sawa.
Faqala, akasema ala ubashiruka ya Abal Fadli,
Akasema ala ubashiruka ya Abal Fadl.
Mtume ndio anasema, je, nisikupe habari za furaha e Abal Fadli, kwa maana al-Abbas.
Mtume ndio anasema, je, nisikupe habari e Abal Abbas?
Qala bala ya Rasulullah, kwa nini usinipe habari za furaha e Mtume?
Qala ya Rasulullah, usinipe habari za furaha mtume.
Qala inna Allah ftataha bi hadha al-amra,
Inna Allah fataha bi hadha al-amra,
hakika Mwenyezi Mungu amenifungulia swala hili la kuongoza Waislamu.
Mungu swala hili la kuongoza Waislamu,
Wa bidhurriyatika yakhtimuhu, na wataongoza watoto wako watalimalizia katika kuliongoza.
dhurriyatika yakhtimuhu, na wataongoza watoto wako watalimalizia katika kuliongoza.
Isnaduhu dhaifun, hadithi hii sanadi yake ni dhaifu.
Isnaduhu dhaifun, sanadi yake dhaifu.
Waqad warada min hadithi alayhi biisnadin adhafa min hadha, imepokelewa imekuja katika hadithi ya Ali kwa sanadi iliyo dhaifu zaidi kuliko hii.
Hadithi alayhi biisnad dhafa min hadha, pokelewa kuja hadithi ya Ali zaidi kuliko hii.
Akhrajahu Ibn Asakiri, ameipokea Ibn Asakir min tariqi Muhammad ibn Yunus al-Qudaimi
Akhrajahu Ibn Asakiri, pokea Ibn Asakir Muhammad ibn Yunus al-Qudaimi,
wa huwa wadda'u, lakini huyu Muhammad ibn Yunus, sawa, Al-Qudaimi, huyu ni waddaa.
wadau, lakini huyu
Waddaa ni mtu anatengeneza urongo alafu anaunasibisha na Bwana Mtume Muhammad. Waddaa ni mtu anabuni alafu anakwenda kuna ukisoma kwenye mustalah la hadithi, kuna hadithi inaitwa hadithi al-mawdhu, ndio hii hapa. Jamaa, tunaelewana? Huyu sifa yake ni mrongo. An Ibrahima ibn Sa'id al-Ashqari an Khalifati an Abi Hashim an Muhammadi ibn al-Hanafiya an Ali radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lil-Abbas, kwamba Mtume alisema kumwambia Abbas, inna Allah fataha hadha al-amra bi, Mwenyezi Mungu amelifungua swala hili kwangu la uongozi, wa yakhtimuhu biwaladika, na atalimalizia kwa watoto wako. Tunaelewana? Ya hadith mawdhu. Wa warada aidan min hadithi Ibn Abbas akhrajahu al-Khatib fi tarikhi. Wa warada, nimekuja vile vile min hadithi Ibn Abbas, hadithi Ibn Abbas akhrajahu al-Khatib, ameipokea al-Khatib fi tarikh, katika tarikh. Wa lafdhuhu, na tamko lake ni hivi: bikum yuftahu hadha al-amru wa bikum yukhtamu, kwenu litafunguliwa jambo hili na kwenu litamalizwa jambo hili. Wasayati bisanadihi, itakuja kwa sanadi yake, fi tarjamati al-Mahdi billah, pale tutapokuwa tunaeleza wasifu na habari binafsi za kumuhusu huyu al-Muhtadi billah. Wa warada aidan min hadithi Ammar ibn Yasir, na imekuja vile vile katika hadithi ya Ammar ibn Yasir, akhrajahu al-Khatib, aliyeipokea al-Khatib. Waqala fi al-Hilya, ameeleza katika kitabu al-Hilya, hadathana Muhammad ibn al-Mudaffari hadathana Nasr ibn Muhammad hadathana Ali ibn Ahmad as-Sawaq hadathana Umar ibn Rashidi hadathana Abdullah ibn Muhammad ibn Salih an abihi an Amri ibn Dinar an Jabiri ibn Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakunu min waladi al-Abbasi mulukun, watapatikana katika watoto wa Abbasi wafalume. Takunu umarau ummati, watakuwa ni viongozi wa umma wangu. Yu'izzu Allahu bihimuddin, ataipa nguvu Allah kupitia wao dini, ataipa nguvu dini Mwenyezi Mungu, ataipa nguvu Mwenyezi Mungu dini kupitia wao. Na huyu mtu aitwaye Umaru ibn Rashidi dhaifun, huyu ana kasoro, ni dhaifu. Qala Abu Nuaim fi Dalaili, amesema Abu Nuaim katika kitabu Dalaili Nubuwa, hadathana al-Hasan ibn Ishaq ibn Ibrahim ibn Zaid hadathana al-Muntasir ibn Nasr ibn al-Muntasir hadathana Ahmad ibn Rashid ibn Khuthaimi. Thana, hiyo thana katika mustalah maana yake hadathana na kifupi chake, sawa? Aturudii tena kusema hivyo. Thana ami ame hadithi ya ami yangu Said ibn Khuthaim an Handala an Taus an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala haddathatni Ummu al-Fadl radiyallahu anha qalat marartu bin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema nilikwenda kwa Mtume, faqala, Mtume akasema innaki hamilun bighulam, wewe Umm al-Fadl umebeba, yani ni mke wa Abbas, sawa, umebeba ujauzito.
Wa mtoto. Fa idha walatti faatini bihi, ukimzaa ukijifungua njoo naye huyu mtoto. Falamma waladtuhu, nilipo mzaa, ataitu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nikamwendea mtume nikiwa na mtoto huyu. Faadhana fi udhunihi al-yumna, mtume akamwadhinia mtoto huyu katika sikio lake la kulia kama ilivyo kawaida. Wa aqama fi udhunihi al-yusra, na akakimu katika sikio lake la kushoto. Wa albaahu min riqihi, na mtume sallallahu alaihi wasallam akampa chakula cha kwanza kutokana na mate yake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana akitafuna tafuna hivyo na changanya na mate yake akamlisha kinywa kwa kinywa. Wasamahu, na hapo akamuita huyu mtoto Abdullahi, anaitwa Abdullah, Abdullah ibn Abbas. Sawa. Waqala idhhabi bi abi al-khulafa, kisha mtume akamwambia mama huyu, nenda ukiwa na baba wa makhalifa, huyu atazaa makhalifa, huyu viongozi. Fa akhbartu al-Abbas, mama anasema basi nikamweleza mume wangu aitwa Abbas. Wa kana rajulan labasa, huyo Abbas alikuwa ni mtu anapenda kuvaa mavazi mazuri, sio anavaa marapurapu bwana. Ala. Falabisa thiyabahu, akapiga vitu vyake, paa nguo zake Abbas. Thumma ata ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa bwana mtume sawa sawa. Lakini falamma basura bihi, alipomuona qama, akasimama, faqabbala baina ainaihi, akambusu kati ya macho yake. Fadhakara dhalika lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akalieleza hilo kwa bwana mtume, hilo aliloambiwa na mke wake. Faqala huwa ma akhbaratka, mtume akasema kuhusu huyo mtoto kuwa ni baba wa makhalifa viongozi, huwa abu al-khulafa, huyo ni baba wa makhalifa. Hatta yakuna minhum as-saffah, itaendelea hivyo kuwa ni baba watoto wake, anaendelea kuwa viongozi mpaka apatikane mtoto aitoe Saffah. Hatta yakuna minhum al-Mahdi, itaendelea hivyo mpaka kutokana na yeye apatikane al-Mahdi. Hatta yakuna minhum, itaendelea hivyo mpaka apatikane kutokana na Abbas man yusalli bi Isa ibn Maryam, yule atakaye sali na kumfuata Isa ibn Maryam. Manake litakwenda hivyo uongozi mpaka akhir, mwisho wa dunia. Tunaelewana? Hii hadithi ni hasanu li ghairihi, imeungwa mkono na hadithi nyingine. Waqala ad-Dailami fi Musnad al-Firdaus, ad-Dailami amesema katika Musnad al-Firdaus, akhbarana Abdus ibn Abdullah kitabatan, amenipa habari Abdus ibn Abdullah, lakini namna ya kunipa habari kwenyewe ni kwa njia ya maandishi, sio ya kuambiwa moja kwa moja. Akhbarana al-Husayn, amenieleza Husayn ibn Fathawayhi. Hadathana Abdullah, na anasema min hadithi Abdullah ibn Ahmad ibn Yaqub al-Muqri. Hadathana al-Abbas ibn Ali An-Nasai. Hadathana Yahya ibn Ya'la Ar-Razi. Hadathana Sahl ibn Tamam. Hadathana Al-Harith ibn Shabli. Hadathatna Ummu Nu'man, ametuhadithia sisi Ummu Nu'man an Aisha radhiyallahu anhu, akipokea kutoka kwa mama Aisha marfu'an, ikiwa ni hadithi marfu, nasema sayakunu libani al-Abbas rai, Watakuwa na bendera hao Bani al-Abbas, walan takhruja min aidihim, haitotoka kwao bendera ya uongozi, ma aqamu lhaqa, kwa muda wa kuwa wamesimamisha haki ndio wanaitekeleza, wataendelea kuwa ni viongozi. Tunaelewana? Qala Daruqutni fi al-Afradi, amesema katika kitabu Al-Afrad, Daruqutni ameeleza, hadathana Abdullah ibn Abdissamad ibn al-Muhtadi hadathana Muhammad ibn Harun As-Sa'di hadathana Ahmad ibn Ibrahim al-Ansari an Abi Yaqub ibn Sulaiman al-Hashimi qala sami'tu al-Mansur, msikia al-Mansur, sami'tu al-Mansura yaqulu, nimemsikia al-Mansur anaeleza, hadathani abi an jaddi an Ibn Abbas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lil Abbas, kwamba mtume alisema kumwambia Al-Abbas, idha sakana banukas, wakikaa watoto wako katika vijiji vya kule Iraq, walabisu sawada, wakavaa nguo nyeusi, kama ni kanzu kama nyeusi, sawa. Wakana shi'atuhum ahla Khurasana, na kundi lao likawa ni watu wa kule Khurasana, ambao ni eneo la Iran. Wapambe wao wakawa ni watu wa kundi la huko Khurasana. Kundi la wapambe wao likawa la watu litalowafuata la watu huko Khurasan. Lam yazalil amru fihim, jambo hili suala la uongozi kwao litaendelea, hata yadfauhu ila ibni Maryam, mpaka walikabidhi kwa Isa mtoto wa Maryam. Ahmad ibn Ibrahim, kuna mtu katika sanadi ameelezwa aitwa hivi, laisa bishai, kwa kweli huyu si chochote katika fani ya mustalah. Wa shaykhuhu majhul, na shekhe lake hajulikanwi. Wal hadithu, na hii hadithi hii dhaifu, hatta inna Ibn al-Jawzi, hata Ibn al-Jawzi dhakarahu fi al-mawdu'ati, kaieleza kwamba ni katika hadithi maudhu'i. Walahu shahidu, lakini inazo shawahid akhrajahu at-Tabarani, amezipokea at-Tabarani fi al-Kabir, katika kitabu al-Kabir, an Ahmad ibn Daud al-Makki an Muhammad ibn Ismail ibn Auni an-Nabli an al-Harithi ibn Muawiya ibn al-Harithi an abihi an jaddihi abi ummihi an Ummi Salama radiyallahu anha marfu'an al-khilafatu fi waladi ammi, uongozi utakuwa kwa watoto wa ami yangu. Wasinwi abi hatta yusallimuha ila almasihi, na watoto wa abi wa baba yangu, maana huyo ami yake, hatta yusallimuha ila almasihi, mpaka waje wakabidhi kwa Nabiullahi Isa. Akhrajahu Dailami min wajhi akhara, amepokea Dailami kwa njia nyingine, an Ummi Salamata radhiyallahu anha. Wa qala al-Uqayli fi kitabi ad-Du'afa, Al-Uqayli ameeleza katika kitabu, ameeleza hadithi katika kitabu ad-Du'afa. Hadathana Ahmad ibn Muhammad an-Nasibi hadathana Ibrahim ibn al-Mustamir al-Uruqi hadathana Ahmad ibn Sa'id al-Jubairi hadathana Abdul Aziz ibn Bakari ibn Abdul Aziz ibn Abi Bakra an abihi an jaddihi An jaddihi Abi Bakra radiyallahu anhu marfu'an: yali waladul Abbasa min kulli yawmin tali Banu Umayya yawmain wa min kulli shahrin shahraini. Nadhani tuje tuanze waqala al-Uqayli fi kitabi ad-Du'afa, tuje tuanzie hapo. Wallahu a'lam.